Kujitambua maana yake ni kujua usahihi wa taarifa zinazokuhusu wewe pamoja na mazingira yanayokuzunguka ukimjumuisha aliyekuumba. Yaani huwa napenda kusema discover yourself in God. Only God can tell who you really are. Na kwa hiyo kujitambua ni mchakato ambao unahitaji mtu apate taarifa sahihi. Taarifa sahihi zinapatikana kwa manufacturer, yani kwa mtengenezaji wa kitu. Huwezi ukazipata taarifa sahihi kwa mnunuzi. Mnunuzi naye anapewa manyo kama vile mtu mwingine ambaye anapewa manyo ya bidhaa aliyoitengeneza. Kwa hiyo ukihitaji taarifa sahihi kuhusiana na wewe, lazima uende kwa aliyekutengeneza, aliyekuumba, ambaye ni Mungu. Ukijitambua wewe ni nani na uwezo wako ulionao na mazingira yote na kila kitu ambacho kinakuhusu wewe, unatengeneza stamina ambayo inaweza ikakusaidia kuishi kwenye mazingira yoyote yale pasipokuwa kikwazo au mtu usiye na manufaa. Ukiwa kijana ni muhimu sana kujitambua katika Mungu, kwa sababu vijana wengi wamejitambua kwenye vitu mbalimbali. Wamejitambua kwenye starehe za dunia na changamoto na vitu mbalimbali vya dunia ambavyo vinaonekana kama ni vizuri kwa wakati wa kuviangalia kwenye macho, lakini ndani yake vimebeba uharibifu ambao mwisho wa siku unakuta mtu anaharibika. Kujitambua ni mchakato, na huu mchakato umefungwa kwenye taarifa, na hizi taarifa lazima ziwe taarifa sahihi, na lazima anayekuambia taarifa sahihi awe chanzo cha maisha yako, yaani ndiye aliyekufanya, ndiye aliyekutengeneza. Wengine wote wanaweza wakakopi, wanaweza wakatengeneza vitu vyao, wakasema wewe ni mjinga, hauwezi, hauna nguvu, hauna nini, wakakusemea maneno mengi sana. Lakini Mungu anasema nini kuhusiana na wewe? Kwanza, amekuumba kwa sura na mfano wake na ameweka roho yake ndani yako. Na pili, amekufanya katika namna ambayo itakuwa rahisi kwako wewe kuweza kufanya kazi pamoja na yeye mkiwasiliana, kwa sababu amekupa roho ambayo mnaweza mkafanya mawasiliano. Kujitambua ni mchakato, usiruke mchakato.